Nataka kuambia Oparanya hivi. Mheshimiwa Oparanya, usifanye ya kwamba sasa umesahau vijana waliofanya maandamano, wengi wao wakauliwa. Sasa unaenjoy damu ya vijana kwa ofisi. Sasa unanyonya damu ya vijana waliokufa, umesahau ya kwamba kuna vijana ambao waliouliwa hapa Kenya. Gavana former Mheshimiwa Ambetsa Oparanya, usijifanye sasa kwa sababu umejua kwamba hauna haja na mambo ya kukua party leader ODM, umeona kwamba imetoweka kwa mkono yako. Sasa unataka kutuambia unanyonya sweet. Oparanya, unaona hiyo unasema kwamba sasa unanyonya sweet, tutakata hiyo miti alafu ende nyonye sweet kwa nyumba yako. Tuwache kukuwa na viongozi wenye hawezi faidi wananchi. Mtu kama Oparanya, wale watangulizi ambao wale viongozi wa Luhya walikuwa wanataka kujenga headquarter ya Western Kakamega County, kwa sababu tumbo ya Oparanya na tumbo ya Tuli hawana haja na Kakamega. Moses Wetangula akahamisha headquarter akapeleka wapi? Bungoma. Oparanya, hujawahi saidia Waluhya watoke kwa maskini, unajisaidia wewe mwenyewe kama Oparanya. Lazima heshimu wale wapiga kura, heshimu wale waliofanya maandamano. Wewe kama Oparanya unanyonya damu ya Gen Z, unakula kama mpira ya kondomu. Wewe huna chako, unatuambia unadanganywa. My friend, ODM ni goons na pesa na una. Kama Gaucho ni goons na hana pesa, ndio maana ako nje. Sasa wewe uko na nini? My friend Kasmuel, my friend, kama unataka kutajirika, ingia chama cha walaghai, chama cha Yellow Fever, utatajirika.
Akui mwizi, akui mwizi, akui mwizi. Chelo cha chama cha Yellow fever ile.
Yellow Fever. Mambo ya ODM kwa vijana, kitu ambayo inafanya ODM itakufa ni mambo mawili. ODM hawana maendeleo, ODM wako na kabila, ODM hawapendi vijana. Vitu matatu. ODM juzi Ali Hassan Joho alipokuwa anataka kukuwa party leader wa chama cha ODM alisema hivi ya kwamba wao include governor wa Homa Bay, wakasema Joho ni Mwarabu, wawezi peana chama yao kwa Mwarabu. Saa yenye Joho anatoa pesa, Joho ni mzuri. Saa yenye Joho ana sponsor chama yao, Joho ni msafi. My friend, mambo ya Joho na mambo ya ODM, Joho ndio mwenye ODM, wale waliobaki ni waizi ambao wananyonya Raila Odinga. Joho ndiye sponsor chama. Junet yeye kama sio Raila Odinga hawezi kuwa kitu hapa Kenya. Hana wazazi, hana ukoo, ni buroka, ni mwizi. So wale watu wa ODM wanapiga kifua, heshimu vijana.
Kwani alikatwa kwa miti?
Angalia kama jana, kama sio wale wafuasi ambao vijana, Babu Owino angeongea jana.
Wapi? Ni hivyo.
Kwa sababu gani? Mambo ya cartelism, mambo ya brokerism, mambo ya jambazi zoom.
1 minute.
Nataka kuambia wale ambao wanapiga kifua ati ODM sema, my friend, ODM itaanguka kwa sababu Ali Hassan Joho anatengeneza chama chake ya Pwani. Hiyo ndio tuko. Kila mtu anacheza kwa milango ya mama yake. Mtu anasema ati ODM ni national party. Nataka nikwambie, chairman Mjaluo, party leader Mjaluo, deputy chairman nitoka wapi? Mjaluo, deputy party leader ni Mkisii. Sasa chama yote imewekwa Nyanza. Sasa mnadanganywa ati chama ni ya national. Wapi Oria? Wapi Mkalenjin? Wapi Mkikuyu? Na Siri Mgani? Wapi Mkikuyu? Wapi Mkamba? Wapi my friend? ODM ni chama cha walaghai, chama cha ujambazi, chama cha ujinga zoom, no cartel zoom, no jambazi zoom, no corruption. Chama cha walaghai bwana.
Bwana wewe pia unakasirika bwana. Eh.
Asante sana.